Mimi niseme tu, kwanza nadhani tujiulize, kwa sababu yawezekana watu wengi wanastuka, imekuwaje jamani CCM? Mbona ghafla ghafla? Yawezekana kumekuwa na huo mshtuko pia. Sasa tujiulize, msingi mkuu hasa wa hoja hii ya katiba ni nini? Lakini je, hoja ya katiba ni ngeni kwa CCM? Na kama ni ngeni, why saizi ghafla ghafla? Kwa ninachotaka kusema ni kwamba hoja ya katiba mpya kwa CCM sio hoja ngeni. Sio hoja ngeni kabisa kabisa. Imekuwepo kwa nyakati tofauti tofauti. Tunatofautiana mazingira tu na mahitajio ya wakati ambao hoja hii imekuwa ikiibuliwa. Tukirudi nyuma kabisa kwenye historia, tujiulize katiba hii iliyopo ilipatikanaje? Katiba hii ya mwaka 1977 ilipatikanaje? Lakini je, kabla ya hapo tulikuwa na katiba? Ukienda nyuma kwenye historia baada ya uhuru mwaka 61 tulikuwa tukitumia katiba ya mkoloni Muingereza, ambapo karibia structure yote ile ya utawala ilikuwa ni ya Muingereza. Na wakati huo mwaka 64 tukawa tuna muungano wa nchi mbili, Zanzibar huru na Tanganyika, tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatukuwa na katiba, hatukuwa na katiba kabisa kabisa. Lakini wakati huo huo tulikuwa na vyama viwili, chama cha ASP na chama cha TANU kwa upande wa Tanzania bara. Navyo pia kila moja kilikuwa na mwongozo wake na maeneo yake ambayo wanafanyia kazi, lakini hatukuwa na katiba. Na wakati huo yako majaribio kadhaa, mfano jaribio la mwaka 65 la kutaka kufanyika kwa mapinduzi, na kwa upande wa Zanzibar kule baada ya 64 kuna majaribio kadhaa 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 ambayo yamepita ya kutaka kufanyika kwa mapinduzi kwa mara nyingine tena, kuipindua serikali ambayo ilikuwa imepiganiwa na wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo mwaka 77 kukaibuka hoja kwamba nadhani kuna haja ya kuviunganisha vyama viwili, chama cha TANU na chama cha ASP. Lakini ikaibuka hoja tena kwa vile tuna serikali mbili, nadhani kuna haja ya kuwa na katiba sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni kuunda kwa sasa hivi tunasema kwa lugha ya kileo kikosi kazi ama kamati ya watu 20, na wakati ile iliongozwa, katibu wake alikuwa ni Sheikh Thabit Kombo, alikuwa katibu mkuu wa ASP. Ikaundwa kamati ya watu 20 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kusudi kutengeneza hayo mapendekezo sasa ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na ndani ya muda mfupi walifanya kazi nzuri sana. Mwaka 77 ikapatikana katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sasa chimbuko la katiba hii ya chama ya mwaka 77 ndiyo chimbuko la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watu wanaweza kusema kwamba oh, maana yake unajua katiba ile ya CCM ndiyo katiba. Sio kweli. Chimbuko la kuandaliwa katiba hii ya CCM ya mwaka 77 lilizaa chimbuko la kupatikana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu baada ya waliofanya kazi hii nzuri au kina Mzee Msekwa, kina Warioba na wengine wengine, baada ya kazi hii nzuri ndipo Mwalimu Nyerere akaelekeza sasa kikosi kazi kile kile cha watu 20 kiende tena na kiandae katiba hii sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kule kwa upande wa chama tukawa imeshapatikana katiba ya Chama cha Mapinduzi na vyama vile vikaungana na chama kikazaliwa, lakini na kwa upande wa pili sasa ikapatikana ndani ya kipindi kifupi mno, mwaka 77 ikapatikana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo tuko nayo hadi leo. Sasa ukiangalia historia ya namna ambavyo katiba hii imepatikana ni kwamba CCM kwa wakati huo, kwa sababu kulikuwa kuna TANU na Afro Shirazi Party, ikazaliwa CCM. CCM ina mchango mkubwa sana mpaka kupatikana kwa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano, kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana nasema sio hoja ngeni kwa CCM. Lakini turudi nyuma kadri ambavyo tunasonga kwa kupitishana, turudi nyuma. Msingi wa katiba yoyote ya nchi unatokana na historia ya nchi yenyewe. Mfano mdogo kwa ufupi sana, tuchukulie katiba ya Marekani ilipatikanaje?
Katiba ya Marekani ilipatikana wakati ule kwa sababu kulikuwa kuna mvutano wa pande mbili. Marekani kusini walikuwa wakitaka biashara ya utumwa iendelee, kaskazini walikuwa wakipinga, na wakati walikuwa na civil war. Kwa hiyo kukawa na mvutano mkubwa sana. Wakaenda wapi? Wakaenda kwenye meli huko. Watu 58 wakajifungia huko, wakatengeneza katiba ya Marekani. Ikapatikana katiba, wakarudi. Sasa wakati wa utekelezaji wakakuta, kwa sababu mipaka na maazimio na namna ambavyo walijipanga walikuwa wanaishia kwenye Congress. Wakarudi sasa wakakuta kumbe kuna udhaifu kwamba badala ya kuishia kwenye Congress, nani hapa juu ambaye atasimamia yale maamuzi? Wakarudi tena wakaenda kujifungia tena huko. Ndio ikaenda kupatikana United States of America, ambayo sasa imeunganisha majimbo yote na wakampata rais ambaye yeye ndio anaongoza structure nzima ya mfumo wa uendeshaji. Lakini turudi historia ya katiba ya Kenya imepatikanaje? Na wapitisha kwa ufupi sana ili kuwapa uzito wa hoja yangu. Katiba ya Kenya wakati ule kuna ukabila umepamba moto Kenya, na wao walichukua copy and paste ya katiba ya Marekani, na ukabila umepamba moto pale Kenya kwa sababu kila kabila lilikuwa likitaka kumiliki uchumi wa Kenya. Wamechukua copy and paste, wamefanya marekebisho, wakaandika katiba mpya, lakini bado wamekuwa na machangamoto kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Sasa kwa Tanzania imekuwa ni tofauti, sababu CCM ndio inaongoza serikali. Tulifanya hivyo kutoka mwaka 77 mpaka kufikia leo, mara 14 ambazo katiba ya nchi imefanyiwa mapitio ama imefanyiwa masahihisho. Chama cha Mapinduzi kimeongoza hiyo hoja, na hadi kufikia mwaka 2011. Mwaka 2011 tume ya Jaji Warioba na baadaye bunge maalum la katiba. Waliobeba hoja hiyo ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi, na walioridhia mchakato ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata leo sio jambo geni sana, kwa sababu bahati nzuri tunapozungumzia katiba inayopendekezwa ilishirikisha wengi, ilishirikisha makundi kadhaa. Nakumbuka waganga wa kienyeji, sijui nani, wote tulikwenda huko kwenda kupitia maoni ama kupitia mapendekezo ya wananchi, lakini tukaenda sasa tukatengeneza, kwa sababu mimi nilibahatika kuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba. Kwa hiyo tukaenda tukatoka na katiba ambayo inapendekezwa. Sasa chama sisi tumeshauri kwa serikali, wote mtakuwa mashahidi. Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia tu kushika madaraka alisema, jamani, nipeni muda, nipeni. Kelele zilikuwa nyingi, katiba mpya, katiba mpya, lakini alisema nipeni muda, na wote tumeona, tumempa muda. Mabadiliko makubwa yamefanyika. Kwanza ameimarisha mfumo wa demokrasia. Mbili, namna ambavyo alisema jamani, nataka kufungua nchi. Walio wengi wakafikiria kwamba Rais Samia atakuja na kufuli na ufunguo aseme sasa nafungua nchi, lakini kumbe amekuja amefungua fursa za kiuchumi, amefungua mahusiano ya kikanda na kimataifa. Tungefanya roho tu saa ngapi kama wote alipoingia tu katiba mpya, lakini tulimpa nafasi, ameweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo sasa tulipofikia tukasema sisi kama chama, chama hiki ni chama cha watu, chama hiki ni chama kinachosikiliza, lakini chama hiki ndio kimebeba ajenda za taifa hili. Tukasema nadhani ni muda muafaka kwa kuishauri serikali kuangalia namna bora ya kufufua mchakato huu wa katiba. Tutakwendaje? Sasa ndio maana sisi tumewashauri wao, jamani, nyinyi serikali hebu kaeni mje kwetu, kwa sababu katiba hii sio ya wanasiasa, katiba ni ya wananchi. Kwa tukisema tulibebe wanasiasa kama nadhani hatutawatendea haki wa Tanzania hawa waliopo leo, lakini hata vizazi vijavyo, na kwa kuzingatia kwamba lazima kuwe na mfumo shirikishi, lazima washirikishwe. Sasa mtu anaweza kuniuliza washirikishwe mara ngapi? Mbona walishatoa maoni yao? Kutoa maoni yao ni moja, lakini kushirikishwa upande wa pili wanakwenda kufanya maamuzi mazito. Vyovyote mapendekezo yatakavyokuja, kama tunaanzia tulipo, kama tunakwenda kuanza mchakato upya, vyovyote vile atakavyokuja, lakini wananchi mfano kama tunaanzia tulipo kwenye katiba iliyopendekezwa, lazima wananchi wajue nini kilichopendekezwa. Tuliokuwa bungeni sio wote, tulikuwa ni wachache tu ambao tumwakilisha mawazo ya wengi. Sasa lazima turudi kwa wananchi, yule mwananchi wa Kakonko, mwananchi wa Mtwara huko sijui na Nchilinji, mwananchi si wa Wete si wa wapi, lazima ajue maamuzi yanayokwenda kuyafanya kwa mustakabali wa kizazi hiki cha leo na kizazi kijacho. Kwa hiyo bado tunasema kwamba jambo hili tumeliacha huko, na ndio maana sasa ukiniuliza swala la tume huru itakuwaje, na bahati nzuri tuko pahala pazuri sana. Rais Samia Suluhu Hassan, nitazungumza baadaye, moja ya jambo ambalo amefanya vizuri sana ni kuunda kikosi kazi ambacho kinakwenda kuratibu hayo mawazo yote, wanasiasa na makundi mengine mengine mtambuka, wote tutapeleka mawazo yetu. Halafu wao sasa kwa niaba ya sisi wengine, wao watakuja na watatoka na mwelekeo ambao naamini kwamba tutakubaliana.